Aye, good evening, good night, good morning, good afternoon. Welcome to the Good Vibes and Inshallah podcast.
KE.
How are you doing?
Niko poa, wewe labda.
Mi niko fiti sana. How was your weekend?
Iko nzuri, labda yako.
What did you do
During the weekend?
During the weekend? Najua Kiingereza sio mdomo chetu.
I didn't do nothing.
Ulikuwa tu?
Yep.
Hata kanisa hukuenda?
I went to church.
Ah, yeah.
That's normal.
It's a must. Siku ya Sabato. Yeah, so what's your approach on Unajua ni mwezi eh
Na wewe unaendelea aje? Wewe umefanya nini weekend? What do you mean what's your approach on?
ah ah.
Like even just that, like kuwa na introduction. Wow.
Eh, ah, ah.
Kwani ni mtihani?
Tumeenda ni kama ni Jasma 7.
Wewe ndio unakimbia ni kama ni mtihani unafaa kumaliza essay.
Ni kama tunafanya Tageta series. Yeah, otherwise wadau pia mi niko poa. Weekend yangu imekuwa fiti sana. Sato nimekuwa tu kanisani na Sunday. Nimekuwa si, Sunday sasa sijafanya shughuli nyingi. Tumekuwa tu huku huku. But Friday tulienda wapi?
Mimi nilikuwa kazini Friday.
On Saturday afternoon.
Wewe ulienda Friday? Wewe ulienda Friday tuambie.
Eh? Friday ni sikuwa kazi.
Mimi nilikuwa kazini. Ukaenda wapi?
Sikumbuki. I don't remember. It's been a lot. I've done a lot of things, so sikumbuki. I don't remember.
Good for you, which makes sense.
Which makes sense. Yeah,
Unajua umekuwa ukisema kitu which makes sense kama Wakalenjin wanasemanga like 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 kila mahali.
like as in
Like as in by the way, by then.
so yeah? By the way, I'm a victim of that like thing.
What do you mean like like everywhere?
Sijui. Like niliwaambia tutakutana Wednesday.
Like
And it's supposed to be the orange is almost like a mango.
okay, hapo umetuchekesha.
Mbona?
Tunafaa ni comedy hatari.
Si ndio, the orange is almost like a mango because they are all fruits. But sasa hii like hata mi natumia
What do you mean the orange is almost like a mango? So a man is almost like a woman because they're humans, they're people.
they are human beings, yeah. So una si ati wanafanana, like kuna zile classifications zenye kumbe nimesema tena like hey, hey, hey.
So madem na wanaume wanafanana. Like ni like ile Wakale mtatuonyesha vituko.
Sijui I don't know.
Wakale
Sijui ni shule zenye tulisoma ama ni nini. I don't understand.
ni athari ya lugha ya mama labda.
Inaweza kuwa ni but hakuna like kwa lugha ya mama, so sioni venye inaweza kuwa ina affect. But you look good in orange. What's up? Usiseme asante.
Asante.
Jifunze ku appreciate. Najua hujazoea hii maneno.
Nimezoea.
Hmm? Una datingi tu Wafarisayo.
Mimi sijai date Mfarisayo. Koma na wewe Wafarisayo wako.
Hmm?
Wewe na Wafarisayo.
Sasa unasema asante.
Tax collector and the Pharisees.
The Pharisees and the Sadducees. Otherwise, so unajua huu ni mwezi wa mwisho kwa wale watu wanapanga kuzaa watoto before Christmas.
Sadducees ni kina nani? Watu waachie watu wapange uzazi wao vile wanataka. Jamanini.
Hmm?
But kama unapangia huu mwaka, tia bidii. Bidii na God. Lakini mi I think unaona watu wenye commentingi kuhusu watu sijui wajaona offspring yao sijui nini nini. Mwachane na watu, ni kazi ya Mungu. Wewe unaweza kuwa sasa uko na watoto hata watatu. But you know what? Hujui pale maisha yao itafika. So allow people, let people be.
Anasema maisha ni plain paper.
Yeah, ni full scope.
Ni foolscap. So unajiandikia na penseli, ukivuta, ukiandika, ukivuta mpaka umalize.
Exactly. Na kuna hujui nini yako itaturn kukua pages ngapi. Na vile wewe unaandika story yako hujui kama itaturn out hivyo. Inaweza change hivi hivi hivi. Ni kama insha.
Ni kubahatisha tu.
Ni kubahatisha na kila mtu anaandika insha yake. Sote tumepewa plain page na hakuna mwenye ako na manual, hakuna mwenye ako na instructions.
So tunaenda tu hivi foleni foleni.
Maisha ni foleni, kila siku inasongea pole pole, amini Mungu. Kuna ngoma inaimbwangwa hivyo. So ukiandika saa zingine unapata ups and downs, lakini bado tu composition inaendelea, na at the end of the day haujui penye yako itaishia. So maisha tuna watu vizuri.
Yeah, so don't mock people. Usimock watu juu unaona wewe umefika mwanzo. Kutangulia sio kufika.
Sure.
Kila mtu atafika wakati wake ukifika. So unaweza kuwa una despise huyu mtu sahi because hajafika, hajafikia standards zile wewe uko umefikia, hajabarikiwa vile wewe una feel umebarikiwa, but you know what? You just never know.
Yeah, kila mtu saa zingine unapitia mteremko, saa zingine ni mlima, saa zingine ni, yeah, hivyo maisha ni haikuangi straight. Na saa zingine mtu anaweza fika place yenye maybe kwa life yake anaona, ah, ni kama mambo haisongi, ni kama kuna shida mahali mahali. That's why nilikuwa nasema saa zile mchana in that kuna watu maybe tulimaliza nao form 4 10 years ago, na utapata msee maybe after form 4 alichukua bike ya loan akailipa maybe for a year ama 1.5 years, then after akaimaliza akazaa watoi wake na maisha inaendelea. Saizi ako na watoto wanaenda grade 2, grade 3. So huwezi sema una compare life yako na life yake juu saizi, yeah.
Na anaweza kuwa ako happy even kuliko wewe mwenye unasema but like kuna chase future sijui nini nini.
Sana. Yani saizi yeye akienda na beshte yake anaambia beshte yake, "Unishikie viti mbili juu nakuja AGM pia mimi ya mtoi." Si tunashikiana tequila huku.
And you know what? They are like might luck yao inaweza tokea kwa watoto wao.
We are not same. Yeah.
You just never know. Inaweza chukua muda. Na huyu mtu anaweza amka leo na akaangukia loto. Haimaanishi because ati ametangulia amefanya maisha yake venye una feel kama amemess up.
Yeah, by the way.
Hajafika, atafika tu.
So kila mtu ako na different
Destiny ya kila mtu ni tofauti.
destiny na ujui penye maisha itastop.
Na kila mtu atafika.
Yeah, na ujui penye juu, penye itakupata juu, penye itakupata down, na huwezi jua.
Relax. Exactly.
Unajua tu kubalance. Yep.
So don't judge people. Don't judge people.
Kabisa. Ukijudge watu wanasemanga there is a quote that says imepotea.
So episode tunaenda kuongelea nini wa jamani?
So hii episode ya leo tunaenda kuongelea, we kuna vitu we una feel huwezi post kwa social media?
I think so.
Yeah, vitu kama gani? Ama unaona mtu akipost ni inappropriate?
I think kila mtu anapost according to values zake, morals zake, kenye yeye ana believe, like beliefs zake, personal beliefs na audience yake pia yeye.
Yeah.
So I think me, I won't judge you. Like kama content yako si my cup of tea, I don't have to follow you and comment negatively. Sijui mbona unapost hivi, mbona unajipost ukikaa hivi, mbona unapost hivi. Like hiyo ni opinion yake. So I think I'll just say mimi kama content yako si my cup of tea, I just unfollow ama I just don't follow you. I don't have to comment negatively. You don't have to comment negatively on someone's post. Because why are you keeping up with post zangu kama unipendi? Ni kama juzi nimerealize, actually jana ama ni leo, there's this particular person ameshinda tu akinifollow kila post tu, kila post yuko hapo na comments, kila post yuko hapo na comments, hadi I had to block her because I was like, why are you so obsessed with me? Mbona unaongea trash na unashinda you're keeping up with me? Me, I'm not keeping up with you. I don't even know you.
Kumbe unasomanga comments?
I do, of course. Everyone does read them at some point. It's how you read them at some point.
If I want.
Because how do you like them and how do you reply to them?
Like unaona haifai kuwa ina mi naweza post alafu hizo comments nitazisoma maybe kesho ama saa yenye nitakuwa free.
Yeah, of course. Of course, hata me, I rarely check my post. Like kama niko job especially, the whole day I'll go without checking my posts, some of my comments.
Oh, yeah.
So ni vile I rarely post pia these days.
Which is, do you feel it's good or bad?
It's okay for me. I do what I want to do on my account. Kama huyo msichana ako like, oh, you need to braid your hair. Oh, sijui nini. I'm like to her, I will do as I wish. Nitafanya vile nataka. Ati sijui na kama mama. I'm like, hivi ndo nataka. So utadu. Go and advise people from your home.
Anataka ushuke nywele?
I braid nikitaka na nywele yangu, man, nywele yangu ni stubborn. Nasuka wiki mbili nishafumua because inafumuka. Nywele yangu na yako system. Ko huko na steel wool, wachana tu na yangu. So tuzoe tuwachana na watu, zoea, like follow watu wenye ni content yao ni inakufurahisha.
Yep.
Because why you on someone's post unashinda tu ukimwambia, "Oh, sijui mbona unakaa hivi, oh, sijui." Sasa unataka afanye mtu ajiumbue, ajiumbue, ajiumbue.
Anataka ushuke nywele.
But unajua me, like you realize watu wenye wanakuanga insecure hivyo, they have issues. Like hurt people hurt people. You need to heal and then
But unajua hapo comment section ni therapy. Inasaidia. Unajua kuna mtu akisha type hivyo anasikia vizuri.
so that's what I'm saying.
Juu kuna mtu atasikia vibaya na hawezi comment.
Hurt people hurt people. Huh?
Kuna mwenye atasikia vibaya kuhusu post yako na hawezi comment. Kama mimi naweza pitia videos hivi obvious niboeke tu na post ya msee. Siwezi hata naweza like but siwezi comment, nitaipita niende.
Of course, as you should. Because if you don't like my content, why are you watching? Like, why do you have to comment?
But sasa kuna mtu mwenye akitype hivyo ni like anajisatisfy, anasikia fit.
They are just projecting their pain on other people, their hurt.
But they feel good.
You're hurt, you're hating because you're hurting.
You are hating because you're hurting.
You're hating because you're hurting. Mna hate because mna hurt. So mheal hiyo uchungu kenye mko naye, hiyo maumivu, hiyo mwenye alikuumiza si huyu mwenye unamuwatch kwa post.
You're hating because you're hurting.
Saa zingine unaenda kwa post ya mtu, unakuta hadi watu wana troll watoto wa watu. Literally like a 3-year old. Why are you trolling a 3-year old mwenye haezi kuongea, haezi jikomentia? 5-year old kids.
Ndio nakwambia hapo ni place ya watu kuvent.
Like, are you sick? Are you mentally okay, first of all? Is everything okay at home? So you stop. Kwanza mwachane na watoto wa watu.
Everything.
People are sick out here, by the way.
Sasa una hate mtoto mwenye hata hawezi soma comment yako.
Mtoto mwenye hata haezi kuongea, mtoto mwenye hata hajui. Like, fight with their parents.
Ni noma.
Like, if you have a beef with a parent, mbona unaongelea mtoto vibaya?
Watu wanakuanga hivyo.
Mpaka unashangaa saa ingine uko like, are you, unashangaa mwingine anaongea na ni mzazi already, ako na watoto ama atakuwa na watoto. So you stop.
Anachonga mtoto.
Stop projecting your pain on other people. Because we sio rahisi, ni kunoma huku nje. Some of you need therapy. Some of you need exorcism. Mwende mkatolewe hizo pepo zile mko nazo kwa vichwa jameni. Na leo nimegombana.
Nimeshangaa hata rada.
Ni juu nasikianga vibaya. Juzi nimeingia kwa nini ya mtu, nakuta mtu ana troll mtoto wa mtu kabisa.
Ayo.
Like wanaanza kumwekelea sijui ma disability, sijui what diagnosis. You feel so bad for them and their parents.
Madaktari wamefika, but ni kawaida.
You imagine mtu kusoma vitu kama hizo about their child mwenye anamraise single handedly. Ama mtu anatusi mtu juu ati mamake ati ameraiziwa na single mom. Kwani unadhani watu walichoose? No one chose their parent, imagine.
Ni noma. So wewe una feel kuna vitu yenye ni inappropriate mtu akipost?
I think kila mtu na nini yake. Kila mtu apost vile anataka, follow kenye ina resonate na your cup of tea.
But the good thing with algorithm ya TikTok currently is that vitu yenye utalike ndio itakuletea. Kama wewe ni mtu wa woodwork, alafu utap na ulike na ucomment kwa hizo au watu wenye wanafanyanga hizo mavitu za furniture nini nini, itakuletea hizo vitu.
But not all the time. Saa zingine una like tuseme una like certain people and then like inakuletea watu similar nao na hiyo content yao, but unakuta ni vitu zenye hauresonate nazo, kama tuseme zile za kupika, nani apiki pipi yake?
Yeah. By the way,
Like unakuta ni the same people that you always follow.
that's a problem.
But content ya hiyo time hairesonate nawe, so you can just pass, like scroll for that moment kama haikufurahishi, or you can comment, give them your piece of nini, your thoughts.
And choose. By the way, yeah.
So I feel like ni personal nini, kila mtu na values zake na opinion yake. Everyone is entitled to their own opinion, but saa zingine you don't have to like because mimi si resonate na kitu yenye wewe una post, si lazima ni watch, ni kufollow, unaona? Because unakutanga unaenda kublock mtu, unakuta anakufollow. Mbona unafollow? Why are you keeping up with them?
Ni ngumu sana. Na saa hiyo unaenda kupata hivyo and mi nakuanga na hiyo shida sana. Unaenda kupata hivyo unashangaa. But ni life.
It is what it is. So kila mtu na content yake. So I feel like for me kuna vitu yenye obviously siwezi post according to my own personal opinion, my views about certain things in life. Nini ingine, my morals, my yeah, beliefs zangu. Nimesema beliefs.
Yeah.
So obviously kuna vitu yenye siwezi post, but I won't judge you for posting them.
So mtu anaweza post tu ajibambe, lakini hautakuwa na shida naye.
But wewe huwezi post.
Yeah. Because ni mimi tu, ni views zangu. Ni opinion yangu. Na kuna vitu yenye siwezi taka kushare kwa social media. But if you're brave enough to share, you know what, good on you. Because some people post vitu yenye ni reality ya maisha ina happen huku nyuma ama chini ya maji.
Yeah.
But not everyone is brave enough to share.
Yeah, it's hard for some people.
Na kuna vitu kama like inaitwa, just sorry to cut you.
But ni, yeah.
Belief ya like tunakuanga na beliefs kama like don't share your nini before it happens.
Your progresses before umalize kufanya.
So mi naweza kuwa na belief like in not sharing my progress, na kuna mtu mwingine wewe labda una believe unafaa kushare anything and everything.
Juu kuna msee aliniambia kuna kitu yeye alishare, alafu yeye akishareanga huwa ati akishareanga huwa akishare ina happen, yeah.
Ina happen. Yeah, I heard that too.
Yeah.
But ni vile tu naamini na vile una nini. Saa ingine tu ni kubelieve, saa ingine ni coincidence.
Coincidence tu.
Yeah, saa ingine maybe ilikuwa destiny yako, ilikuwa inafaa kuhappen. So regardless of whether you share or not.
Yeah, na hapa social media pia una mi chenye inawakwa unasharia watu vitu wenye wewe unataka watu waone. Si ati lazima kila mtu akipona kinini maisha yako. Si hii maisha yako si reality show.
Exactly. Alafu saa ingine na realizing like I find it, I feel okay ama I prefer posting things like kwa past tense. Unaona, naweza post sahi niko naweza kupostia sahi ni tag location.
Of which haitakuwa ina matter.
Tuseme wapi, Brisbane, Queensland. Niweke location. All this time I'm back in Melbourne maybe.
Oh, yeah.
Ama I'm in Adelaide, unaona? So napostia watu in past tense, which inanifurahishanga sana.
Inakuwa easy, inasaidia.
Juu I'm like, oh, too late.
Inakosa kukuramba.
Juu people are crazy out here.
Yeah, ni noma.
Me, I believe life is very spiritual.
Very, very spiritual. Otherwise leo naona umepiga luku ya orange, ikanikumbusha Foxes Building and Construction. Yeah. Ukitaka kujenga 1 bedroom, 2 bedroom, 3 bedroom, mansionette ya 4 bedroom, visit page ya Foxes Building and Construction. They are our partners in this show. And yeah, ungependa kuambia nini kuhusu Foxes huu mwaka?
Trust them, they will do you. Watafanya vile unataka.
Yeah.
Watafanyia kazi yako justice.
Kazi legit.
Kazi legit, usioshwe huku na watu wenye wanakudanganya.
Nyumba hatari.
Wakitumia picha ya jirani.
Tunakuwekea nyumba kama unataka kujenga real estate ama unataka kujenga nyumba yako ingine hapo hatari.
Do they sell houses?
Ah, they just build it for you.
Okay.
I don't think if they sell, but I'll ask them. But nitaangalia nyumba kama hii yenye iko hapa chini. Yeah? Nyumba hatari sana. Gated community yako safi, farmhouse. Ukitaka kujenga nyumba yako huko reserve, yeah. Mansionette 4 bedroom, 5 bedroom ama apartments pia.
Kitaka kujenga apartment.
Yeah, wako na apartments pia kama hizo. Nyumba safi safi sana. Modern houses.
And they will do everything for you. Watakupea tu quote ya kila kitu.
Kila kitu, mambo legit, mambo iko on paper.
Wewe ni kutuma $2 ama Kenya shillings.
Foxes Building and Construction. Yeah. The best and the legit company in town. Kama uko Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nakuru. Yeah, nyumba inakuwa swafi. Asante sana. Yeah.
Thank you guys for watching
Thank you for watching the Good Vibes and inshallah.
Podcast KE. Stay tuned for more.
Yeah, remember to this notification bell, subscribe, and tell a friend to tell a friend.
Hit the notification button.
We are on Facebook, Instagram, TikTok, and where?
Wait.
Yeah, we are also on X.
Snapchat.
Yes, Snapchat.
Uongo hiyo.
Asanteni sana wadau. See you on another episode. It's been Turus.
Tourist.
We are out.
Yani bad boy kijana wa ingo, napenda njugu na mikombero.
Ingo, napenda mkuna mkombe.